Wa Tanzania na uliyeko nje ya Tanzania, karibu kwa neno la Mungu, maombezi, ushauri wa kiroho na maisha ya kawaida. Kutana na Mzee wa Upako Live, hekima, busara pamoja na upako. Waweza kujiungamanisha kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Mzee wa Upako Live. Watashindana lakini hawatoshinda.
Mtazamaji wa Mzee Upako TV, ni mwezi mwingine tumeuanza mpya wa mwezi wa sita. Tunaelekea kuendelea na maombi, kwa kuwa maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Ndio maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Unapowaza maombi na ukomo, basi jua unajichimbia shimo lako mwenyewe. Maombi hayana ukomo. Watu wengi wakishapata maombi, wakifanikiwa, wanaacha kuomba, wanadhani wamefika mbinguni. Shida huwa haziishi, na kile ambacho kinatatua shida usiache kukiishi. Kile ambacho kinakusaidia usiache kukitafakari na kukilea, kukichochea, kiendelee kukaa na wewe. Ndio maana maandiko yanasema chochea, kama maombi chochea, kama karama chochea. Na hii ni neno kubwa, ningetaka watu wote mjue hivyo, ya kwamba sababu kuna mambo mawili yanatokea. Watu hata wakipata maombi alafu amadi Mungu akawasaidia, wanaacha maombi. Na wengine wanakwenda kwenye maombi, wasipona msaada wanaacha maombi. Wote hao ni wajinga. Sisemi wapumbavu, nasema ni wajinga. Tujibiwe au tusijibiwe, tutaendelea kuomba. Kwa kuwa maombi yanafanya kazi mbili. Maombi yanatatua tatizo, maombi pia yanakinga. Maombi yanatatua, pia maombi ni kinga. Ni kinga yenye ukubwa usio na kipimo, kuwa karibu na Mola wako kila wakati, na hasa mahali ambapo Mungu amewahi kukutokea, umewahi kumuona Mungu. Ni kinga isiyo na kipimo kuendelea kuwa na ushirika, kuwa na mawasiliano na Mungu wako maisha yote bila kukoma, hasa mahali ambapo umewahi kumuona Mungu. Kwenye huduma yoyote ukaenda ukamwona Mungu, tenda tendo la hekima, weka nanga hapo. Hapo ndio kuna malaika zako, hapo ndio kuna upako wako. Ndio. Na hata mwingine, hata ukiwa hapo wakati mwingine, kwa sababu moja au nyingine, unaweza ukaomba Mungu asikujibu, akakujibu unachokihitaji, sio unachomuomba. Kwa maana katika maisha kumcha Mungu na kwa Mungu kuna neno linaloitwa kukua. Kukua. Kuna mambo Mungu anakutegemea, hautamuomba, utaongeza kazi, kufanya kazi kwa bidii. Kuna mambo Mungu anakutegemea, hautamuomba, utatumia akili aliyokupa, maarifa aliyokupa. Na hayo maarifa aliyokupa na akili aliyokupa, unaomba tu ndio akupe uwezo wa kutekeleza. Unaomba tu sala ya Bwana: Baba, ninapotekeleza majukumu yangu kwa bidii, kwa juhudi ulionipa na maarifa, na kusii niokoe na ule adui. Usiniache mikononi mwa adui, Ibilisi, shetani, joka wa zamani. Usiniache na shetani mfuga majini, mtengeneza uchawi na wachawi. Usiniache katika mikono ya mizimu na kuzimu. Niokoe Mungu Baba. Nipo hapa kutimiza wajibu wangu wa talanta, wajibu wangu wa kitumishi, wa kitalanta, wajibu wangu wa kitaaluma. Mungu niokoe na manguvu ya bahari ya giza, manguvu majini ya baharini, majini ya milimani, uchawi unaokaa ndani ya nafsi za wachawi na watu wabaya. Niokoe kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kwa kusema maombi hayana ukomo, ni agizo la Yesu, ombeni bila kukoma. Kwa nini tuombe bila kukoma? Anasema kwa sababu mko duniani. Ombeni bila kukoma, bila kuchoka. Tendeni mema bila kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi halali asinzii.
akitafuta taaluma ya mtu mmoja apate kuimeza, akitafuta familia apate kuiharibu. Ombeni bila kukoma. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi sana, ili apate mtu wa kumzuru, kwa sababu anajua ana wakati mchache. Ndio maana kila wiki bado tunapiga kauli mbiu kwamba wiki hii maombi ni kuombea nyota ya bahati, nyota yako ing'ae, ile nyota ya alfajiri. Yesu akupe nyota ya utajiri. Na Jumapili jana na Jumapili nyingine niligawa maji nyota ya alfajiri. Wanafamilia watashinda. Nilichukua maji haya. Mimi mtu ambaye nimebeba ujuzi mwingi sana wa kiroho, mwingi sana, na ujua sana ulimwengu wa roho. Siujui kama Mungu, siujui kama Roho Mtakatifu, siujui, lakini mimi ni miongoni mwa binadamu ambao wanaojua sana ulimwengu wa roho. Simzidi Mungu, simzidi Roho Mtakatifu, simzidi Yesu, lakini nawazidi mengi hata wachawi ambao naujua ulimwengu wa roho. Ndio maana naweza kuwadhibiti kwa sala, kwa dua, kwa kusifu na kuabudu. Kwa wanafamilia ambao mlichukua maji ya upako, haina maana baada ya kumaliza mambo jana mimi nakwenda kulala, naenda kula baga falme za Kiarabu, au nakwenda kula baga Unguja kwenye hoteli za kitalii. Hapana, bado naatamia ile matamko, naatamia ile maungamo ambayo tuliungama tarehe 29. Bwana Yesu, tupe nyota ya alfajiri. Tunapowajibika, nyota ya alfajiri ambatana na sisi, nyota ya alfajiri yenye kung'aa iambatane na sisi. Na jana nimesema mengi kuhusu Biblia. Biblia ndio katiba mama ya Wakristo wote duniani. Ndio kipimo, ndio mpaka wa utendaji kazi wetu. Usivuke mpaka, usiutoe unabii ambao ulingana na Biblia. Mwiko utaangukia pua. Lazima utumishi wetu wote ujenge katika misingi ya mitume na manabii. Mitume na manabii ambao Paulo anawatamka kitabu cha Efeso, sio sisi kina mzee upako, hapana. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, wale ambao wanatajwa kitabu cha Ufunuo Senashara 12 wale kina Kefa, kina Simeon, wale ndio misingi. Manabii kina Isaya, kina Elia, sio manabii mimi. Ukifanya hivyo unakuwa unapotosha andiko, unaongea logos, sio rehema, unaongea logos. Unakuwa unapotosha. Mimi sio pako mtume, lakini sio msingi. Msingi anaozungumzwa hapa ni Paulo, msingi ni Petro, msingi ni Yohana. Sisi ni mawe tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Tunafanya kazi kwa mamlaka ile ile ambayo baba zetu waasisi wa imani yetu kina Kefa, Senashara walitenda. Kwa hiyo kipimo, katiba mama ya Wakristo ni Biblia. Sasa Biblia inatuhusu kujiongeza nje ya mapokeo ambayo tulipokea kwa wazungu. Wazungu walipoletea dini ya Ukristo waliweka utamaduni wao ndani. Waliweka utamaduni wao ili kulinda maslahi ya nchi zao kisiasa, kiuchumi na kiusalama. Kwa sisi kazi yetu ni kuchukua Biblia tu na kuachia yale ambayo waliyaongeza. Wazungu wana akili. Wazungu wana akili sana. Ndio maana walitawala dunia sababu wana akili. Ndio maana walitawala. Mtu alikutawala muogope. Alikutawala. Alikutawala mpaka alipata uwezo wa kutawala, maana ana akili kwa wewe. Kwa wao walichofanya wakaita dini na mambo yao kwa maslahi ya nchi zao. Na ndio maana wenyewe kule kule Ulaya hawafikiani. Kila nchi ya Ulaya ikaanza dini yake. Wajerumani wakaanza dini yao, Waingereza wakaanza dini yao, Wamarekani wakaanza dini zao. Wale wakubwa wote wana dini zao, hawachukui dini ya mtu. Ukija katika na dini yako kutoka Ulaya unakuwa dini tu kama zingine zote, huru wa kuabudu, lakini wana dini rasmi. Ndio maana nchi kama Marekani, rais wa Marekani haapishwi na mtu wa dini kutoka Ulaya. Hapana, wanaapishwa na dini za wazawa. Kina Billy Graham. Billy Graham ameapisha marais wa Marekani kwa miaka zaidi ya 29. Amekuwa msemaji wa kidini ndani ya yale maseneta mabunge yao ya Amerika. Sababu Marekani wanaamini ndani ya dini za Ulaya kuna ujasusi. Kuna ujasusi ambao unaweza kupitia dini zao kuasili mambo yao ya kiusalama na kiuchumi. Kwa wao wanachofanya wazungu wote wanachukua dini tu, lakini mleta dini na tamaduni wake wanamwacha hapo hapo. Lakini sisi wakina Yaye unachukua dini, utamaduni. Sisi tuchukue Biblia tu. Na sasa hivi Mungu amesaidia. Wazungu wameanza ujinga kule Ulaya. Ukristo na Ukristo Ulaya uko ICU. Ukristo umebaki Afrika na Latin America.
Lakini kule ambako Ukristo ulianzia Ulaya, huko ICU, huko chumba cha wagonjwa mahututi. Sasa hivi makanisa ya kwanza wanaosali ni wazee tu. Na makanisa yamegeuzwa kuwa wanafungisha mpaka ndoa za wanaume kwa wanaume, wanaume wanaoana. Mambo ya ushoga yanahubiriwa ndani ya kanisa Ulaya huko. Na hawakemei, wanasema tunafikiria. Hawana ujasiri wa Wakristo wa Ulaya. Hawana ujasiri wa moja kwa moja kukemea ushoga. Hawana. Wanapambana, wanalemba remba, wanalemba remba, wanalemba remba. Na mambo ya usagaji. Ndio maana neema ya Ukristo iko Afrika, iko Latin America. Iko nchi kama Korea Kaskazini. Na ndio maana unasikia sauti kubwa ya kupinga na watu wote. Msifananishe dhambi ya ushoga na usagaji na dhambi nyingine yoyote. Dhambi zote Mungu aliwasamehe watu, lakini dhambi ya ushoga na usagaji Mungu akusamehe. Aliipiga Sodoma, aliichoma na kibiriti cha moto hivi. Kwa usilinganishe dhambi kwamba hawa ni dhambi, Yesu anasema tuwapende, anasema tuwapende hawa makahaba na wazinzi na walevi na waongo na wezi majambazi. Lakini mashoga na wasagaji hakuna. Mungu alipiga kibiriti Sodoma na Gomora. Alichoma Sodoma na akailani kwamba kuanzia leo hautajengwa. Mpaka leo tunapohubiri hapa, Sodoma iko nchi, iko Jordan. Ukienda pale Israeli kuna nchi inaitwa Jordan, pale ndio unakuta Sodoma. Mpaka leo Sodoma ni magofu. Mpaka leo Mungu bado ana hasira Sodoma mpaka leo. Kwa hiyo dhambi ya ushoga ni dhambi moja, Biblia dhambi inazitaja katika mafungu. Haihitaji dhambi zote kama furushi. Ndio maana wanasheria wamekopi. Ukiiba kuku miezi 6. Ukiiba wizi kwa njia ya kawaida miaka 7. Ukitumia silaha miaka 30. Ndio. Ndio. Na Biblia kuna dhambi, kuna makosa, kuna uovu na kuna dhambi kubwa, kuna dhambi za mauti ambazo hazisamehewi. Na mimi naamini miongoni mwa dhambi ya mauti ni ushoga, ulawiti, ushoga na usagaji. Hizi ni dhambi za mauti ambazo hazina msamaha. Ndio. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaendelea Ulaya. Kwa hiyo neema ya wokovu imehamia Afrika, imehamia Latin America. Kule wanaoana wanaume tena kanisani. Na mchungaji na padri na mchungaji na askofu amevaa kola kama ya kwangu na misalaba kama hivi, anafungisha ndoa ya wanaume kwa wanaume. Ndio. Kwa hiyo sisi sasa wa Afrika tuchukue Biblia tu, tuachie mambo yao wazungu. Watakutana na Mungu mbele ya safari na maovu yao. Na ishara ya kwanza kwa Mungu anakuacha ni hiyo, anahamisha neema ya wokovu. Neema ya wokovu. Ukiona mahala Ukristo unazihakiwa kama wazungu wanaziaki Ukristo, wanafungisha ndoa za mashoga madhabahuni. Alisema Daniel, siku za mwisho mtaona chukizo habifu mtaliona likisimama patakatifu. Mkianza kuona chukizo haribifu likisimama patakatifu, jueni yu malangoni mwana wa Adamu. Mkianza kuona chukizo haribifu likisimama patakatifu, jueni yu malangoni mwana wa Adamu. Sasa patakatifu ni wapi? Ni madhabahuni. Madhabahuni. Wanatenda kule wazungu. Hawana ujasiri wa kukemea dhambi ile. Hawana kabisa ujasiri wa kukemea dhambi ile. Wanayo Afrika, wahubiri wa Afrika na marais wa Afrika ndio wanasema hapana. Hapana. Kina Mugabe, kina Museveni, kina Samia Suluhu Hassan ndio wanasema hapana. Hapana. Kina huyo mheshimiwa wa Kenya ndio wanasema hapana, na wachungaji wa Afrika. Lakini Ulaya kule wachungaji na askofu wanalembua, wanaona ushoga, tuangalie, inajua upendo, haki, haki. Haki gani? Haki ipi? Sodoma huko. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na Mungu aturehemu.
Maji wa Tanzania na uliyeko nje ya Tanzania, karibu kwa neno la Mungu, maombezi, ushauri wa kiroho na maisha ya kawaida. Kutana na Mzee wa Upako Live, hekima, busara pamoja na upako. Waweza kujiungamanisha kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Mzee wa Upako Live. Watashindana lakini hawatoshinda.